Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mindset ambayo amekuja nayo wakala, lakini niseme kwamba mindset kubwa ambayo inanifurahisha mimi kwake yeye ni kutokuridhika na pale ambapo tumefikia, na bado anaendelea na harakati hizi za kutafuta mikopo ya ziada kwa ajili ya kutanua wigo wa kuwezesha wajasiriamali. Tumeelezea hapa kwamba tumeshatoa zaidi ya bilioni 22, tumepata marejesho ya zaidi ya bilioni 7, lakini fedha hizi hazitoshi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyofahamu, kuna maombi yasiyopungua zaidi ya bilioni 80. Kwa hiyo lazima tuongeze juhudi ya kuweza kutafuta avenues nyingine pamoja na kupata msaada wa serikali ili kuona kwamba wajasiriamali wetu wote tunaweza kuwakava.
Kuhusu changamoto iliyotolewa na waziri, nayo ilikuwa ni uhaba wa fedha za mikopo. Anasema mpaka sasa hivi tuna bilioni 20 tu kupitia taasisi yetu ya benki yetu ya CRDB, lakini mahitaji ni zaidi ya bilioni 80. Ukiacha bilioni 20 za serikali ambazo tumeziweka kwenye taasisi yetu ya katika benki ya CRDB, lakini vile vile kuna mabenki kadhaa ambayo yangeweza kuwa sehemu ya kuweka fedha katika mpango huu mzima. Nipende kuwaomba mabenki mengine basi na nyinyi muone uwezekano wa kutoa fedha kwa ajili ya kuchangia katika mfuko huu ili tuweze kuwafikia wajasiriamali wengi zaidi. Na kama tulivyofanya kwa CRDB, tutafanya hivyo hivyo kwa benki nyingine. Ile sehemu ya riba itachukuliwa na serikali ili wajasiriamali wetu waweze kupata bila ya riba. Lakini kuna fedha za Khalifa Fund ambayo ni kama nakumbuka sawa sawa ni kama dola milioni 10 ambayo ni sawa na bilioni 25 nyingine. Kwa hiyo 20 za serikali, 25 za Khalifa, tayari tuko kwenye 45. Tumeshafika karibu nusu. Na hizo zitaendelea kutolewa kwa awamu. Hazitolewi pamoja, zitatolewa kwa awamu. Lakini sina shaka kabisa tukiunganisha na fedha zile za halmashauri ambazo najua kwa sasa ni ndogo kama bilioni 2 tu, lakini hatimaye kama tumeshafika nusu, serikali itaangalia uwezekano wa kutafuta fedha za ziada ili tuweze kufika bilioni 80 inayohitajika. Nipende tu kwa nasihi wale wote wanaopokea basi wawe mstari wa mbele muda ukifika kulipa ili tuweze kuwasaidia na wengine.